Nipandishe E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Kristo mlezi wetu au mlezi wa WAWATA wetu. Wakati fulani tunaambiwa ukiwa padiri, basi wakati mwingine unakuwa mtoto mtakatifu, unakuwa mama, unakuwa nani, kama baba alivyosema mkutano wetu akina mama leo. Kama automatic alikuwa anaomba utujalie sisi, hasa utujalie sisi wakina mama kwenye mkutano wetu wa leo wakina mama. Sasa mimi mwishoni ile sala alipomaliza wala sikusema amina. Sasa mimi wala mimi sio mama. Lakini walau mapadre wakati mwingine ukicheza na watoto mtakatifu, ukiwa unahubiri misa watoto wenzangu basi kawaida. Mheshimiwa sana dada yetu Stella, mwenyekiti wetu wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na meza yako, akina mama kutoka katika dekania zote za jimbo letu, kwa upendo wa Kristo. Stella na timu yake waliniomba tuje tuseme kwa ufupi tu juu ya kina mama kwenda kunyonyesha katika seminari yetu ndogo ya Visiga. Ni zoezi ambalo naamini leo kati ya vingi mtakavyoviongea litakuwa pia zoezi hilo linalokuja mbele yetu. Lakini napenda kama mpadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kutumia nafasi hii kuwashukuruni wakina mama. Kwa miaka mingi mmekuwa na desturi hiyo, na hata Baba Askofu Mkuu sio kwa kujua au kwa kutokujua, lakini moja la tunda la kwanza kabisa la seminari yetu ya Visiga sasa ni mlezi wenu. Bila shaka mnafahamu kwamba Padre Mosha ni padri wa kwanza waliosoma seminari ya Visiga. Kwa hiyo ni tunda lenu, naomba tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Lakini mnakumbuka ilitokeaga ajali na vitu gani, kama mnakumbuka miaka ile walikufa seminaristi wadogo wengi, kwa wakarudia mwaka. Ndio maana wakawa kama wamerudi nyuma miaka miwili hivi ya seminari ya Visiga. Lakini labda tungekuwa sisi mapadri wa kwanza tuliosoma Visiga. Mama WAWATA, leo asubuhi jana usiku nilimwandikia message Gombela wa seminari yetu Padre Tahiro, naomba niruhusu nisome message yangu na majibu yake. Nilimwandikia baba, ratiba ya WAWATA kesho kwenye mkutano wao mkuu Mbezi Luis wameniomba niende niseme kitu juu ya Visiga. Niomba labda nisisitize nini? Nimsalimia Kristo na katika tumaini letu. Naomba baba wakumbushe wajibu waliopewa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuilea seminari. Anasema maneno hayo, Stella, sikize vizuri. Naona siku hizi wana mambo mengi mno wakina mama, na hivyo yawezekana wakaanza kujisahau katika jukumu hilo maalum walilopewa. Na mwaka huu kwa namna ya pekee sana tuna ajenda ya ujenzi wa kanisa kubwa na nzuri la seminari ambalo litahitaji zaidi ya milioni 300 ujenzi tunapoanza, yani kwa ujumla wake. Asante baba kwa kujali. Nikamsikia asante sana. Kumbe inaonekana labda mnakuwa na mambo mengi ambayo labda yanaweza yakapoteza dira au mwelekeo. Lakini kwa nini tunafanya kwa ajili ya Visiga? Kwa nini tunakwenda kunyonyesha Visiga? Kwenda Visiga kama safari. Sijajua parokia nyingi mwenyekiti, lakini wakina mama sasa viongozi mnafahamu kwenye dekania na maparokia kwamba safari ya Visiga inanoga na imekuwa kama utamaduni kama ilivyokuwa Bagamoyo. Watu wanajitoa kwenda, ingawa wakati mwingine hawamalizi hata michango yao ya mmoja mmoja au nini, lakini atahakikisha Visiga anakwenda na hata kiatu cha kuvaa kwenda Visiga siku hiyo kinakuwepo. Na labda mama ungekuwa waendi na uniform siku hiyo ungeona balaa pale kama ungekuwa waendi na vitenge vyao. Kila mmoja angeenda aonekane labda namba moja. Sasa kwa nini lakini hasa Lengo ni nini la kwenda kunyonyesha visiga? Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, au yule anayechinjwa. Kumbe kwa madhabahu yetu kama Wakristo, ipo kwa makanisa tunajenga mazuri makubwa, lakini lazima awepo kuhani ambaye yeye ile madhabahu italeta maana kwa sababu atatolea ile dhabihu. Kumbe mnachokifanya akina mama ni kikubwa, kwa maana mnamtengenezea Mungu mazingira hayo ya kuwa na watu wake au makuhani wake watakaotolea dhabihu, makuhani ambao wamelelewa, wametengenezwa vizuri, makuhani ambao wanakuwa na nafasi nzuri katika kanisa, wale ambao askofu apate hata kigugumizi au nini cha kuwapanga au kuwapa majukumu, kwa sababu wamelelewa tangu utoto wao, tangu ujana wao, tangu kukua kwao. Yani kwa sababu seminari ndogo anaenda watoto wadogo kabisa, wengine miaka 13, 14. Kumbe analelewa katika mazingira hayo, yani kasisi au kuhani ambaye anaenda kuchinja amefundishwa vizuri ile shughuli yake ya kikuhani. Na hilo ninyi wa mama ndio mnaliwezesha. Kumbe mnafanya kitu kikubwa sana. Naomba mjishangilie, mnaliwezesha hilo kwamba Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunatengeneza mapadri wetu ambao wakina mama wanawatengeneza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 aya ya 20 tunamkuta Nuhu anajenga madhabahu, lakini anatengeneza, anamtolea pia Mungu sadaka kwa ajili ya madhabahu. Kwa jinsi ambavyo mapadre mliowalea, mapadre mliowasomesha tangu utoto wao, mliohangaikia kukua kwao, kwa kweli ni mapadre wema na wazuri kabisa. Ndio kusema msitoe tu mkasema basi waendelee tu, sisi tumemaliza wajibu wetu. Mna wajibu wa kuwafundisha, mna wajibu wa kuwaelekeza, na zaidi mna wajibu bado wa kuendelea kutulea hata sisi, lakini sio kutulea kama nilivyokuwa nasema baba askofu juzi. Baba askofu Msoma naye juzi kwa bahari. Ilikuwa balaa kubwa. Naona alikalia kooni kweli kweli watu pale siku ile. Lakini I don't talk about that. Sisemi kwamba kutulea kama mnavolea wengine, mnavolea mapadre, hapana. Yaani mjisikie fahari kwamba mmenyonyesha, mmebeba, kwa sababu visiga ni kitalu, wale ni waseminaristi wadogo kabisa, ni kitalu. Kumbe mnawalea katika utoto wao, yaani kama vile mnawabeba tumboni mwenu na mnakuja kuwazaa katika viwanja vya Msimbazi Center kama mashemasi au kama mapadre, na mnawanyonyesha kwa matiti yenu. Sasa naamini mnaendelea kuwanyonyesha watoto ambao sasa wengine wameshakuwa mapadri kama kina Father Mosha na kundi lote ambalo wamepita seminari ya Visiga au hata seminari zingine, lakini sisi tunazungumzia wale hasa ambao ninyi rasilimali zenu na akili yenu na muda wenu mmetumia kwa ajili yao. Kumbe nategemea au tunategemea, kanisa linategemea kwamba wakina mama WAWATA wale mnaowanyonyesha, wale ambao mmewabeba, ambao wengine labda wameshakuwa mapadri, msiwaache, lakini pia kutokuacha hata wale bado ambao ni wadogo wanapoendelea kuwa, kutokuacha katika sala, kutokuacha katika kuwatakia mema. Mama WAWATA ambaye mnakwenda Visiga katika kundi kubwa kabisa, alafu kuna mseminari wa Visiga labda amerudi parokiani, hata kumsalimia, hata kujisikia fahari kwamba mtoto sisi tunatoa katika umoja wetu kama WAWATA tunasaidia. Kumbe nategemea kwamba WAWATA hata mseminari anaporudi parokiani likizo mdogo, mumtie moyo, yani mwe naye karibu, ili aone kwamba hawa sio wanatulea wakija tu kule mbele ya askofu na uongozi wa WAWATA jimbo, lakini hata parokiani tuko karibu naye, tuko karibu na wazazi wake. Wapo wazazi ambao mnafahamu, wapo wazazi ambao wanapeleka watoto seminarini kwa sababu ya shule tu. Yaani waende tu shuleni, tunawaambia mimi mwanangu nataka aende seminari. Kwa nini? Unajua seminari wanafundisha vizuri. Sasa hilo sio lengo la mtoto kumpeleka seminari. Sasa wajibu wa WAWATA ni kuondoa hata hiyo mawazo au mafikirio hayo ya ovyo ovyo kwamba mtoto anakwenda seminari ni kwa ajili ya shule. Hapana, sisi tunaenda kunyonyesha mapadre watarajiwa, mababa watarajiwa, mababa ambao ni wazi ni watoto wenu, ni wajukuu zenu wengine, lakini wanakuja kuwa mababa bila kupoteza ule umama wenu.
Bila kupoteza ule umama wenu. Mama wa watu wanabaki mama wa WAWATA. Mmetulea tukiwa wadogo mkiwa mama wa WAWATA, mmeendelea kukua, tumeendelea kukua na labda mpaka sisi tunaanza kuzeeka, lakini mnabaki mnaendelea kuwa mama zetu. Kumbe tunategemea WAWATA mkawe kweli wakina mama. Labda nimalizie, tutoe, kwa sababu tunapotoa hata kanisa anatufundisha kwamba Mungu anajibu. Tunapotoa Mungu mwenyewe anasema wengine toa, jaribu, toa kwa kunijaribu na mimi nitajibu. Lakini labda tuseme tutoe ili tuuguse ule moyo wa Mungu. Injili ya Marko sura ya 5 aya 30 mpaka 32 ni tukio la mama yule ambaye alinyanyasika kwa miaka kadhaa kwa anatoka damu. Lakini mama yule aliposema nikimgusa tu na nitapona, si alinyataje nyataje kumsogelea Kristo mpaka akamgusa. Lakini kwa sababu aligusa mtima wa Mungu, uzima wa Kristo, wengine wote hawakuona, lakini Kristo nafsi yake ilisikia kwamba ameguswa na mtu aliyetamani kupona. Wakina mama, toeni mumguse Yesu mpone. Mpone katika familia zenu, mpone kwa ajili ya shughuli zenu, mpone kwa ajili ya umoja wenu. Naamini mwaka huu tunaenda kutoa, tunaenda kumgusa Mungu na tunakwenda kupona insha Allah.
Makofi kama hayatoshi. Parokia ngapi zimeshachangia visiki? Mikono juu. Tuwe waaminifu, wangapi hatujachangia? Haya, foleni hapa. Asante sana baba, tunashukuru. Kwa kweli tumepata kitu mama zangu, si ndio? Tunafanya kitu wiki hii, ndio kama tulivyokuwa tumekubaliana. Najua deadline ilikuwa haijafika, lakini lengo letu la mwaka huu ndio hiyo milioni 300 ambayo baba ameisema, na kule ujenzi unaendelea, na walikuwa wanatamani siku tutakapokwenda mambo yote hayo yamekwisha. Kwa hiyo baba, tukuhakikishie kwamba hayo yanafanyika na tumeshaanza kupeleka kiasi kidogo. Mwezi uliopita tulishapeleka makusanyo ambayo tumeyafanya yameshakwenda na ujenzi. Sasa hivi tuongeze tu kasi. Lakini baba alipoanza amesema wamama tuna mambo mengi, yale mambo mengi tupunguze. Lakini nadhani ni katika kuchacharika, katika nchi tuna miradi mingi mingi ya kuzalisha ili tuweze kutoa michango na zaka na matoleo mengine, si ndio kina mama eh? Ni mambo mengi katika kuchacharika, naamini ni hivyo. Pia baba amesema tuwalee, tuwaombee, sio wale tu walioko seminari, lakini hata mababa zetu ambao wako maparokiani, lakini wanasema tunachanganya na za kwetu, si ndio? Tulimsikia Baba Msomba juzi. Nani alimsikia? Ulimsikia? Ulielewaje? Aliyemsikia akamuelewa, aliyesikia akaelewa. Basi baba alisema hivi, mapadri kwanza, kuna nani alisema baba paroko wa baba mwenyewe askofu alisema kuna wengine tunaongelea mapadri mpaka tunawakonyeza. Tusiwakonyeze. Alafu tunataka kuwamiliki, tusiwamiliki. Baba amesema kunyonyesha. Usitoke huko nyumbani kwako na mboga yako unaenda kumnyonyesha paroko na mboga umepika nyumbani kwako, si ndio jamani? Na kumiliki, unajua kumiliki kwenyewe inawezekana sasa mimi ndio mwenyekiti basi wa parokia ama katibu msaidizi, ninapotaka kwenda kwa baba paroko naenda mimi mwenyewe, yani wengine wapite kwangu. Sasa pale unataka kummiliki baba na kusikilize wewe tu. Kwanza hicho tulishakatazana, tunaenda kama kamati, tusiwamiliki wa baba. Kwanza wenyewe wakubali kumilikiwa, lakini sasa sisi tusitake kulazimisha kuwamiliki. Nadhani ndio alichosema baba askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwenye masikio na asikie, tuwanyonyeshe kwa namna ambayo Inafaa, inastahili. Sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu.